Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Migogoro mingi sana ya wananchi wa eneo lile linalozunguka mgodi wa Barrick North Mara. Migogoro hii imekuwa iko tofauti, iko ya wafanyakazi waliokuwa wameajiriwa pale, wengine waliachishwa kwa sababu ya tatizo la ugonjwa, wengine fidia zao hazikuwa ziko sawasawa. Majeneza ya wapendwa wao yamekaa kwenye makontena kwa muda wa miaka 6. Sasa hili na kuna ardhi yao ingine ambayo ile majeneza yalitolewa ilikuwa imelipwa fidia ambayo walikuwa hawaridhiki nayo. Kwa hiyo baada ya kutokuridhika ndio tumebidi tufuate utaratibu wa mazungumzo. Mwisho wa siku sasa mgodi umefikia mwafaka wa kuwalipa baada ya mama naye kupunguza kiasi ambacho alikuwa anakidai, kwa sababu ya wakati ule kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa havikutizamwa, lakini unaona wote kama wanafamilia wamekubali. Kwa hiyo baada ya wiki moja haya majeneza manne ambayo yamekaa kwa muda wa miaka 6 kwenye makontena sasa yatakwenda kuhifadhiwa. Niwashukuru sana hao wanafamilia kwa kufikia maridhiano, lakini niwashukuru vile vile mgodi na hasa huyu meneja mpya aliyopo sasa hivi ambaye kwa kweli anatoa ushirikiano mzuri na serikali kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunasogeza na tunaimarisha mahusiano kati ya mgodi na wananchi wanaozunguka mgodi wa Barrick North Mara.
Niko hapa kwa sababu mgodi huo ulipokuja ulinizungusha sana. Kwa ofisi ya Rais Kikwete nimefika. Kila ofisi nimefika, ya Magufuli nimefika, lakini kufika ya Magufuli ndio nimeona Mungu amefanya nini? Ametoa hata DC aliyokuja nikaona amechangamkia. Ndio leo kwenda kuamua kuchukua hizo fidia. Kwa sababu ametusaidia, ameona mambo yalivyokwenda muda mrefu, tumeongea na mimi nimeona ngoja nifanye nini? Nipokee. Nasema kuanzia leo mgogoro wa makaburi umeisha tena na sitarudia kuwashtaki. Mgogoro umeisha kwa sababu wananipa haki yangu ambayo nilikuwa nakilalamikia na wale na nani ile mgogoro wameshamaliza kila kitu. Sasa naahidi tuendelee kuishi tulivyokuwa tukiishi.
Kulingana na jinsi huu mgogoro ulivyokuwa umechukua muda mrefu, tumemshauri mama tu kwamba tuchukue hiyo fidia ya waliotoa mgodi, tuache migogoro mingi na mambo ya mgodi. Tumeipokea tu, tumeridhia, tumekubali kuichukua, tuachane na mambo mengi ya migogoro ya mgodi. Lakini
Tulikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana, ni kesi ya ardhi ya mwaka 2011 ambayo inatokana na utoaji wa ardhi ambao ulifanyika mwaka 2005, lakini kwenye ardhi hiyo pia kulikuwa na makaburi manne. Kwa hiyo ikawa kesi ya ardhi ambayo ilienda mahakamani na mahakama ikaamua kwamba tulipe nusu ya malipo ya awali ambayo ilikuwa milioni 28. Kwa hiyo nusu yake itakuwa milioni 14, walalamikaji walipwe nusu yake na riba ya asilimia 21 kuanzia ilipofungua lalamiko lao mpaka ilipoamuliwa mwaka 2016. Lakini pia riba ya asilimia 7 kuanzia ilipoamuliwa mpaka inapokwenda kulipwa. Lakini pia tukafanya mkutano na familia ili tukubaliane tunafanyaje mambo haya ili yaende pamoja, kwa maana kwamba swala la ardhi ambalo lilikuwa limeamuliwa na mahakama, lakini pia lalamiko lao la kwamba kuna makaburi yao kwenye eneo la ardhi hiyo, na wanadai kwamba yalikuwa yamefukiwa kwenye eneo hilo na yakafukuliwa bila wao kuwepo. Kwa hiyo wakubali kwamba wachukue angalau tuwalipe kwa 500,000 kwa kila kaburi ili mgogoro uishe. Kwa hiyo mpaka leo hii tulishakubaliana nao kuanzia tarehe 5 mwezi wa 4, tarehe 4 mwezi wa 5 tumekubaliana nao. Leo tunafanya tu utekelezaji tarehe 12 mwezi wa 5, baada ya kuwa tumemaliza process zingine zote, tumelipa hiyo milioni 2 kwa maana 500,000 kila kaburi, lakini pia tumelipa milioni 49 kulingana na mchanganuo uliokuwa umeamuliwa na mahakama. Kwa hiyo hapa tunahitimisha na hatutakuwa na mgogoro tena na familia. Kinachofanyika kwenye upande wa kampuni, tutachukua majeneza yale kutoka pale yalipokuwa yameachwa kwenye ofisi za kampuni na kuyapeleka kwenye familia, na wamekubali mbele ya mkuu wa wilaya.
Toka.
Mosiku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't play.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.